Utafiti uliofanywa na wanasayansi kutoka chuo kikuu cha Harvard nchini Marekani umebaini kuwa uvutaji wa bangi unaongeza nguvu za kiume kwa yule aliyeitumia hata mara moja tu kwenye maisha yake. Utafiti huo ambao ulifanywa kwa wanaume zaidi ya 600 kati ya wanandoa waliohudhuria kliniki ya uzazi ulibaini kuwa wanaume wanaotumia bangi walikuwa na kiwango cha juu cha uzazi ikilinganishwa na wale wasiotumia, kwani utumiaji wa mmea huo unaongeza homoni za kiume ziitwazo testosterone, ambayo pia humfanya mtumiaji kuwa tayari zaidi kufanya kitu cha kuhatarisha maisha. Mtafiti mkuu Dr. George Cavaro amesema kuwa matokeo haya ambayo hawakutarajia yanadokeza kuhusu mambo ambayo hatukufahamu kuhusu umuhimu wa bangi katika suala la uzazi ama faida zake kwa ujumla. Na hata hivyo, wanasayansi hao wanasema kuwa utafiti zaidi unahitajika ili kubaini faida zingine za bangi kwenye afya ya binadamu. Katika utafiti huu wanasayansi walikusanya sampuli 1143 za manii kutoka kwa wanaume 662 katika kipindi cha mwaka 2000 na mwaka 2017, na uchunguzi wa sampuli za manii ulionyesha kuwa wanaume waliokuwa wamevuta bangi walikuwa na kiwango cha manii cha milioni 62.7 kwa kadri kwa kila milimita, ilhali wale ambao hawajawahi kuvuta bangi walikuwa na milioni 45.4, huku asilimia 5 tu ya watumiaji wa bangi ambao kiwango chao cha manii kilikuwa chini ya milioni 15, ambacho ndicho kiwango cha kawaida kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO. Ikumbuke kwamba mmea huo ambao hapa nchini hauruhusiwi kutumika kisheria umekuwa ukizidi kuhalalishwa siku hadi siku kwenye nchi nyingine barani Afrika.